Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na issue ambayo imesambaa kutokana na matukio mengi ambayo yamekuwa yakimwandama mtu mzima Harmonize Konde Boy. Ni kwamba mmoja kati ya memba wa Konde Music Worldwide amejitokeza na kuzungumzia issue nzima au hali jinsi ilivyo kuhusiana na hizo situation ambazo zimekuwa zikirun katika mitandao ya kijamii. Sasa huyu hapa anakwenda kwa jina la Abu Kibanga. Ni kwamba amefunguka kwa mara nyingine tena, kwa sababu hii sio mara ya kwanza, ni kama mara ya pili au ya tatu amedai. This time around ni kwamba ametoa fact, yani ametoa jibu kamili kwamba Harmonize wamemshindwa. Yani ukiangalia vitu vingi sana ambavyo Harmonize vimemkuta, lakini still inaonekana kabisa kwamba jamaa anazidi kufanya mengine makubwa zaidi, anazidi kupiga hatua na vitu vingine kama hivyo. So Abu Kibanga bwana amechukua nafasi hiyo na kujirecord video kupitia kurasa wake wa Instagram na amezungumzia mambo mengi sana ambayo Harmonize ameyapitia tokea enzi zile za kuvujishwa kwa picha zake za utupu. Pia vile vile ndo kwanza baada ya kuvujishwa akadhania kwamba atafifia katika game, ndo kwanza akatoa ngoma nyingine kali na akaenda kushuti Attitude. Lakini ukiachana hilo pia vile vile ni kwamba kumekuwepo na mambo mengi sana. Kama unakumbuka vizuri ni kwamba Harmonize amekutana na changamoto vihoja mpaka katika mahusiano yake ambapo alinyang'anywa mwanamke. Yani kama unakumbuka vizuri ni kwamba Harmonize bwana alikuwa na date na Kajala, and then sasa hivi tunaona kabisa kwamba Kajala amehamia upande wa pili, yani yuko karibu sana na Wasafi, lakini still Harmonize akaendelea kumove on. Inasemekana kwamba ilikuwa ni plani ya kumharibu kisaikolojia ili asiendelee vizuri katika swala zima la game ya mziki, lakini haikuwa hivyo kwa upande wake, ndo kwanza akazidi kuscore na kufanya mambo mengine makubwa zaidi. Lakini kwa chana hiyo bwana ni kwamba pia vile vile Harmonize ukiachana hayo yote ni kwamba sasa hivi Harmonize anazidi kuendelea kufanya vizuri, na kama juzi tu hapa ameenda kufanya tour na tour yake inakaribia kuisha na anarudi kudondosha album mnamo tarehe 27. Sasa Abu Kibanga bwana amezungumzia hayo na mengine mengi, nataka hapa umsikie alafu tuendelee.
Mama kuna kamchezo, mtunze Paula wako na watu wenye majungu majungu. Eh bwana, Konde Boy wamemshindwa kabisa. Mama kuna kamchezo, mtunze Paula wako na watu wenye majungu majungu. Eh bwana, Konde Boy wamemshindwa kabisa. Sasa hivi wameng'ang'ania, oh, hayupo kwenye tuzo, hayupo kwenye kategori yoyote. Hizo tuzo anazoshiriki bosi wenu Konde shiriki hizo 2019 alikuwa anashindana na Burna Boy, akashinda Burna Boy. Sema nyinyi kumbukumbu hamna. Mmejitahidi kila sehemu mnatafuta kumwangusha Konde, mmeshindwa. Kila sehemu mmejitahidi kumwachanisha na yule mwanamke, mkajua atapata stress kama alizopata Rich kipindi kile alipoachana na yule mwanamke. Kumbe yeye mwenzako yuko strong, yaani yeye ni mkomavu, ndio maana anajiita jeshi. Mkavujisha picha za utupu hapa za uongo na kweli, ili mradi kumchafua mwanaume. Ndo kwanza akatengeneza ngoma kali na akaenda kushuti Attitude. Kama hakujatokea mama kuna.
Yeah, so hayo yalikuwa ni maneno ya mtu mzima Abu Kibanga kupitia ukurasa wake wa Instagram. Ameandika hivyo kisha akaambatanisha na caption ambayo inasomeka kwamba bwana Tembo wamekushindwa mikono juu. Sasa wadau wa mziki pao pia vile vile mashabiki wa Konde Gang, Konde Music, ni kwamba wamekuja wameweka maoni yao kuhusiana na hiyo situation ambapo comment zimemwagika nyingi sana. Nataka nikusomea hapa baadhi ya comment ambazo zimedondoka. Ni watu wengi sana inaonekana kabisa kwamba wamemuunga mkono Abu kwa hivyo vitu ambavyo amevisema kuhusiana na harakati na struggle ambazo amekutana nazo Harmonize Konde Boy mpaka sasa hivi anaelekea kumaliza tour yake kule Marekani. Sasa kwa mujibu wa Abu alivyosema, watu wamekuja kuweka hapa maoni yao. Kama hapa anakwenda kwa jina la Betty Nduwimana amesema kwamba bwana, ila Harmonize ni kichwa ngumu kabisa. Mohamed Thamana amesema kwamba Konde Boy wamemshindwa kweli. Huyu hapa anaitwa Elijah Classic Boy 7 amesema kwamba bwana jeshi Jeshi hawamuwezi hata kwa uchawi. Kuna mtu mwingine hapa anakwenda kwa jina la Official Mimi. Official Mini Boy 1 amesema kwamba bwana sio kirahisi kushindana na jeshi. Kuna mwingine amesema kwamba ulichokisema ni fact kabisa. Anaitwa Nakshi Said 8744. Huyu hapa anakwenda kwa jina la Ibrahimu Mbange amesema kwamba yani mwamba unafurahishaga sana. Cluveti TZ1 amesema kwamba bwana kiukweli jeshi always yuko juu. Harmonize TZ1 underscore double amesema kwamba bwana always speak the truth, yani kila siku unazidi kuongea ukweli. Huyu hapa anakwenda kwa jina la Mwandango J Mo amesema kwamba the truth man, Team Konde Gang, the most expensive gang. Huyu hapa anaitwa Coxi Mizidayo amesema kwamba bwana wamemwachia wamejichimbia upupu sasa unawawasha. Kuna mtu mwingine hapa amesema kwamba bwana kweli kabisa wakae mbali na jeshi, wanaitwa official Pili 1. Sadi Manji amecheka sana, ameweka emoji nyingi sana za kucheka. Kuna mtu anakwenda kwa jina la Umande official underscore amesema kwamba bwana brother kupokea korosho kesho Mbagala nazituma kutoka Mtwara. Yani huyu amefurahishwa sana na maneno ambayo Abu Kibanga ameyasema kiasi kwamba ameamua amtumie zawadi kutoka Mtwara ya korosho. So kuna mtu mwingine hapa anakwenda kwa jina kuna comment nyingine hapa kadhaa chini. Kuna jamaa hapa amesema bwana, umesikia wapi jeshi linashindwa? Watashindana lakini hawatashinda. Huyu anaitwa FM Bushow. Kuna mtu mwingine anasema bwana haya bwana mikono juu baadaye, anaitwa moja noja underscore. Kuna mtu hapa anaitwa True Saint Nigga anasema bwana wamemcheka hawakujua kwamba yeye harudi nyuma. Kuna mtu mwingine anasema bwana twende studio, hiyo ni hit song tayari, alafu akacheka sana, anaitwa Jovin Basen. Kuna mtu mwingine anasema bwana mbinu zote zimebuma kiukweli, mbinu zote za kumshusha Harmonize zimebuma. Anaitwa Hallelujah Jail 2. So hayo ndo maoni ya baadhi ya watu kuhusiana na hiyo kitu ambayo amezungumza hapo Abu Kubanga, mmoja kati ya watu ambao ni wapambe wa Konde Music Worldwide na Konde Gang kwa ujumla. Ni mtu ambaye anamsupport Harmonize kwa hali na mali, na hatujui kwamba nini kinaendelea na kwa nini jamaa amekuwa na speed kali sana ya kumsupport Harmonize. Labda tusubiri Harmonize atakavyorudi, labda na yeye pia atakuwa ni moja kati ya wale watu ambao watakuwa karibu na gang nzima ya Konde Music Worldwide. So hivyo ndio vitu ambavyo vimehappen. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section. Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment kwa kuwa tunaiona, na pia vile vile basi hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi. That's it, your boy is out. Usisahau kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.